Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Qala Sheikh Al-Albani, iqra.
قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى: لا يمكن أن يكون الرجل سلفيا إخوانيا، لكن سيكون سلفيا في بعض وإخوانيا في بعض، أو إخوانيا في بعض سلفيا في بعض. أما أن يكون سلفيا على ما كان عليه أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم فهذا أمر مستحيل الجمع بينهما.
Maneno haya ili uyafahamu, sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Yani ili uwe salafi lazima misingi yote iwe ya kisalafi. Manhaji yako, akida zako zote, njia zako zote ziwe za kisalafi. Wewe ndio salafi ya uhakika, na wewe ndio salafi hasa. Ama ukiwa na usalafi nusu, halafu baadhi ya mambo yako nusu ni ya kiikhwani au kisufi, wewe fil hakika sio salafi, bali salafi nusu. Na mtu akiwa salafi nusu sio salafi. Unaelewa? Yani ili uwe salafi lazima akida zako zote, manhaji yako, njia zako zote ziwe za kisalafi. Ukiwa na baadhi ya mambo ya kisalafi, baadhi ya mambo ya kiikhwani au ya kisufi au ya kitablighi, wewe una usalafi nusu, na ukiwa na usalafi nusu wewe sio salafi. Unaelewa? Ni kama vile wanafiki. Ili uwe Muislamu lazima imani yako kamil iamini. Ama ukiwa unaamini ukiwa na Waislamu, ukienda kwa makufari unakufuru, wewe una Uislamu nusu, na huo ni unafiki, huo sio Uislamu. Naelewa? Ndio maana Sheikh akasema la yumkinu an yakuna ar-rajulu salafiyan ikhwaniyan, haiwezekani mtu akawa ni salaf wakati huo huo ni ikhwan, yani akawa na mambo nusu ya kisalafi nusu ya kiikhwan. Kwa sababu kuna mtu anasema mimi na akida ya kisalafi, napinga maulidi, napinga khitma, napinga shirki, mimi nalingania katika tauhid, nasomesha kitabu tauhid, lakini nampenda Sayyid Qutb, lakini nakubali Ikhwan Muslimun, lakini natafuta khilafa pamoja na Ikhwan Muslimun. Akasema mimi huku salafi kwenye akida huku na nini maulidi huku ikhwan. Wewe usalafi wako huu nusu unamezwa na ule ikhwani wako, wewe ni ikhwani. Unaelewa? Kwa ndio maana tunawaona wengine wanapinga maulidi kabisa, wanapinga khitma, wana malihya ndevu, wana nini nini nini, lakini tunawaita maikhwani, mahizbi. Kwa nini? Kwa sababu wana baadhi ya akida za kisalafi katika baadhi ya mambo, kwenye baadhi ya mambo hawana, wamepinga, wameenda na maikhwani na makundi mengine. Kwa hiyo ule usalafi wao nusu haupo, unapotea. Mtu anatoka kwenye manhaji salaf na kwenye sunna kwa bid'a moja moja tu, sikwambii mbili au tatu, moja tu. Baada nasihati wal bayan, baada ya kunasihiwa, ikiwa ni jahili taban, kama si jahili taamada khalas. Kwa hiyo anasema la yumkinu an yakuna rajulu salafiyan ikhwaniyan, haiwezekani mtu akawa ni salafi ikhwani, yani wakati huo salafi wakati huo ikhwani. Sasa Sheikh akasema lakin sayakunu salafiyan fi ba'd wa ikhwaniyan fi ba'd, lakini atakuwa salaf katika baadhi ya vitu na atakuwa ikhwani katika baadhi ya vitu, au ikhwaniyan fi ba'd salafiyan fi ba'd, au atakuwa ikhwani katika baadhi ya vitu, salaf katika baadhi ya vitu. Amma an yakuna salafiyan, ama kuwa yeye awe salafu kiuhakika, ala ma kana alayhi ashabu rasul sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa masahaba wa mtume, fahadha amrun mustahilu aljam'u bainahuma, hili ni jambo haliwezekani kabisa kukusanya kati ya mambo mawili hayo. Yani haiwezekani kukusanya kati ya usalafi na ikhwan hata siku moja. Ukikusanya tu basi unakuwa ikhwani, huyu salafi. Mnaweza kusema sasa kwa nini kama amekusanya tusichukue usalafi, ule usalafi usiushinde ikhwan? Haiwezekani. Ni sawa sawa useme sasa yeye bwana ameamini Muislamu kila kitu kaamini, lakini tu yeye amesema ataamini msalaba, ataamini kwamba Yesu kafa msalabani, hilo tu, ataswali, atafunga, mengine hilo tu atakuwa Muislamu huyo.
Hawezi kuwa Muislamu. Au mtaamini yote, lakini atakuwa tu anaenda kwa shekhi kaburini, anasujudia kaburi lake, mambo yote ya kisalafu, lakini tu kila mfunguo tatu ataomba waende akasujudie kwenye kaburi la shekhe na amuombe shekhe. Huyo atakuwa salafu? Haiwezekani. Hili moja hili limeondosha yote haya. Huo ndio Uislamu ulivyo. Na ndio maana mtu anatoka katika Uislamu kwa naqid moja, kitenguzi kimoja cha Uislamu kinamtoa mtu katika Uislamu, pamoja na kwamba anaweza kana mengi ya Uislamu ambayo ni sahihi, lakini moja tu, kitenguzi kimoja cha Uislamu kinamtoa katika Uislamu. Naam.
قال حفظه الله تعالى: سادسا، التسمي بالسلفية ضرورة شرعية للتمايز عن أهل البدع.
Naam, kujiita salafi ni dharura ya kisheria ili kujipambanua na ahli bid'a kama ambavyo tumeeleza na tumefafanua. Naam, iqra.
قال: لما حدث الافتراق في المسلمين تميز أهل الحق عن أهل الأهواء بألقاب شرعية، منها أهل السنة والجماعة وأهل الأثر وأهل الحديث، فأصبحت هذه الألقاب والمسميات صفة لازمة لأهل الحق. وأما اليوم فإن كثيرا من أهل البدع يتسمى بأهل السنة والجماعة كالأشاعرة وغيرهم، فأصبح التسمي بالسلفية ضرورة حتى يتميز أهل الحق عن غيرهم.
Naam, asema iliyotokea kutofautiana Waislamu, kufarikiana Waislamu kwa kuzusha bid'a. Waislamu hawakufarikiana katika makundi mbalimbali isipokuwa baada ya kuzuka bid'a. Tamayyaza ahlul haqqi an ahli al-ahwa, watu wa haki wakajipambanua na watu wa matamanio, bi alqabi shar'iyya, kwa alqabu za kisheria. Minha, miongoni mwazo ahlus sunna, wakaitwa ahlus sunna wal jamaa. Ahlul haqi wakaitwa ahlus sunna wal jamaa, wakaitwa salafiyun, wakaitwa ahlul hadithi wal athar, wakaitwa firqatun najia. Yote ni majina ya salafiyun. Na hili neno ahlus sunna, lafdhu ahlus sunna lina maana mbili, maana ya ujumla na maana maalum. Lafdhatu ahlus sunna ina maana mbili, maana ya ujumla na maana maalum, maana am wa maana khas. Amma maana ya ujumla ya ahlus sunna ni fi muqabili man yasubbu as-sahaba au al-khulafa ath-thalatha. Yani ahlus sunna kwa maana ya ujumla wanaingia Waislamu wote isipokuwa wale wanaowatukana makhulafa watatu, Abu Bakar, Umar na Uthman radiyallahu anhu. Kwa hiyo wanaingia watu wote isipokuwa Rafidha, Mashia. Kwa hiyo neno ahlus sunna linatumika kwa maana ya ujumla, sio maana ya sheria tunayokusudia. Hii ni maana ya ujumla tu, kati ya kutofautisha Waislamu na Waislamu. Kwa hiyo wanaingia watu wote, makundi yote, Mashaira, Turudia, Sufia, wanaingia katika neno la Ahlus Sunna kwa maana ya ujumla, ukiondosha Mashia wanaotukana Abubakar na Umar na Uthman. Ndio maana wanaitwa Sunni, hawa masunni, hawa Mashia, hawa masunni. Kwa hiyo watu wenyewe zamani waligawanya hivyo. Hii ni kwa ujumla, sawa eh? Alafu ahlus sunna ina maana khas, ina maana maalum, nayo fi muqabili jamii ahli albid'a, maana maalum. Na hii ndio maana iliyokusudiwa katika sheria na dalili zote zinazozungumza ahlus sunna na kuwaponda ahli bid'a. Maana hii ndio hii, nayo ni ahlus sunna ni wale walioshikamana na sunna wakaacha bid'a zote na ahli bid'a. Hawa ndio maana ahlus sunna kwa maana maalum, kwa maana wanatoka masufi, ashaira, maturudia, rafidha, ibadhia na wengine wote wanatoka katika neno ahlus sunna, hawaingii, hawamo. Na hii ndio ahlus sunna iliyokusudiwa katika sheria, katika dalili kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, alafu na kule kwamba talzam jamaat almuslimin wa imamahum, Na kule ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قال من هم يا رسول الله؟ قالوا من هو يا رسول الله؟ قال من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Hao أهل السنة، hao salafiyun, أهل الحديث والأثر، hao ndio kundi na maana maalum ambao limekusudiwa katika dalili. Sasa basi, je, al-ibadhiyya wanaingia wapi? Kwa sababu al-ibadhiyya pia wanamtukana Ali na Uthman, bali wanaokufurisha Ali na Uthman radiyallahu anhum na Muawiya wanatukana. Je, wanaingia hapa? Dhahir ni kwamba maneno ya Sheikh al-Islam kwa kipindi hicho, adhahir iliyokuwa imedhihiri sana kwamba Shia ndio walikuwa wanadhihirisha zaidi kuwatukana masahaba kwa kipindi hicho, wa ila kwa maana ya kuwatukana masahaba hata al-ibadhiyya wanaingia. Kwa hiyo hawaingii katika lafdhi ahlus sunna kwa maana ya ujumla, kwa sababu maneno yao ya kuwatukana masahaba ni mengi sana na ni magumu sana, ni mengi na ni magumu. Tayib, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah amesema falafdhu sunna, lafdhu sunna yuradu bihi, inakusudiwa man athbata al-khulafa al-thalatha, wenye kuthibitisha khulafa al-thalatha. Fayadkhulu fi dhalika jami'u at-tawaif illa ar-rafidha, wanaingia makundi yote isipokuwa Rafidha, yani kwa maana ya ujumla ya mwana ya kwanza. Ama maana ya pili amesema Ibn Taymiyyah, waqad yuradu bihi ahlul hadith, na inaweza ikakusudiwa wakati mwingine kukusudiwa ahlus sunna kwa maana ya ahlul hadithi was sunnati al-mahdha, watu walioshikamana na hadithi na sunna kikweli kweli, mahdha wa uhakika. Fala yadkhulu fihi illa man athbata sifati lillahi ta'ala, haingii ndani yake isipokuwa yule aliyethibitisha sifa za Allah. Wa yaqulu inna alqur'ana ghayru makhluqin, akasema Qur'an sio kiumbe. Wa inna Allaha yura fil akhirah, na Allah ataonekana akhira. Wa yuthbitu alqadara, na anathibitisha qadar. Wa ghayru dhalik min al-usul al-ma'rufa 'inda ahli al-hadith wa sunna, na mengineo katika misingi maarufu kwa watu wa hadithi na sunna. Wazi? Kwa hiyo ameeleza haya al-Imam Ibn Taymiyyah katika Minhaju Sunna 2221.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.